Hii ni sehemu ya 5 msimu wa 3 wa simulizi Nina Imani Yatakwisha. Katika sehemu ya 4 ya msimu wa 3 ilishia pale ambapo Elena akiwa anaelekea nje baada ya kuitwa na Elisha aliyekuwa amempigia simu na akimpa dakika 5 tu ameshatoka nje. Elena aliamua kwenda kumwashia moto huko huko nje. Je, nini kilijiri? Basi sehemu hii hapa ya 5 bwana, majibu yatakuwepo. Mtunzi ni Hansi Masilini, main director Owen. Imeandaliwa na kuletwa kwa na Simulizi Mix Entertainment na unaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Lakini pia unaipata kwa haraka ndani ya SMX app kwa sababu inakuwa inapatikana mpaka mwisho kabisa. Usisahau kwamba kupitia WhatsApp 0677 062 012 ukitucheki kwa unaipata simulizi kwa uzuri kabisa. Mambo yalikuwaje? Mambo yalikuwa hivi. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya 5 msimu wa 3 na imani kwamba haya mambo yote yatakwisha. Kule nyumbani kwa Martina, simu ya Tina ilikuwa ikiita na Tina mwenyewe aliyekuwa ameketi sebuleni pamoja na simu hiyo akaipokea kwa shauku baada ya kukutana na jina la Lawrence likiwa ndiye mpigaji wa simu hiyo. Akaipokea akitegemea kuwa mpigaji wa simu hiyo alikuwa ni mumewe aliyekuwa ameamua kutumia namba ya Lawrence kwa sababu walikuwa wako pamoja. Wala mawazo yake hayakuwa mbali. Huyo alikuwa akipiga simu hiyo alikuwa ni mume wake ambaye baada ya kuzipata tu taarifa za msiba na kukutana na Lawrence akamwomba simu yake ili tu aweze kuwasiliana na mkewe apewe taarifa kwa uzuri kabisa. Mume wangu, mbona simu yako haipatikani? Ona baba, mtoto wetu amekufa, we wala hata hujui babangu. Kwa nini lakini? Kwa nini? Alianza kulaumu huku akiwa analia. Mke wangu nisamehe, ni hali tu ngumu ya maisha huku. Nimechoka kweli kweli yani. Yaani hapa ninapozungumza kwamba sina simu wala hata ile pikipiki ambayo nimeishiwa kabisa yani. Hali ni mbaya sana mke wangu. Mume wa Tina naye alisikia akiwa anazungumza kwa sauti akiwa anakaribia kulia kwa uchungu. Mume wangu ndio hivyo, mtoto amefariki na kwa sababu ameharibika sana na lazima tutumzike leo. Nazika leo kwa idhini ya nani? Itakuwaje mumzike mtoto kabla babake sijafika? Imekaje kaje hiyo? Hata kama anaoza ananuka ni wetu sisi, haiwezekani kabisa mziki kabla mimi sijafika hapo. Nitafika hapo ndo taratibu zingine zitakapokuwa zinaendelea. Ndio mama analazimisha hivyo sasa, na kuomba tu mume wangu uwahi kuja, mimi siwezi kabisa mzee mama, si unajua kabisa kwamba vile alivyo akiamua kitu, na kuomba sana uwahi mume wangu. Mimi nakuja huko kesho mapema tu. Sawa mume wangu. Simu ilikatika. Tina alibaki akilia tu kwa uchungu hata baada ya simu hiyo kukatwa. Uchungu wake ulikuwa ni mara mbili. Moja ilikuwa ni kwa sababu ya kuonekana mtoto wake na pili ilikuwa ni swala mama yake kulazimisha kuzika kabla hata mumewe hajafika. Lakini akiwa anaendelea kulia huko lilitokea fyonzo moja zito kweli kweli. Aliponyanyua uso wake kutazama mahali finyo ipo lilipokuwa limetokea, alikutana na sura mama yake ikiwa imekataa kweli kweli. Yaani alikuwa amekunjamana barabara. We mwana, unanitafuta nini mimi? Nakuuliza unanitafuta nini mimi? Mama Tina alioji kwa sauti ya ukali kweli kweli kumwelekezea Tina huku akiwa bado amesimama kwenye pembe ya ukuta wa kuingilia sebuleni hapo. Tina alibaki kimya tu akiwa anachezecheza vidole vyake tu vya mikononi kwa kuvisugua sugua pamoja na simu yake. Yaani yote haya nayafanya kwa ajili yako, bado unanichefua, si ndio? Sasa ngoja nikuoneshe. Na kukomesha na kuambia. Alizungumza kwa jazba Mama Tina huku akiwa anageuka kurejea alipokuwa ametoka. Tina aliendelea kubaki mahali hapo asielewe maana ya kauli hiyo ya mamake kwamba anamkomesha. Kule kijijini, baada ya mume wake wa Tina kumaliza mazungumzo na mke wake, alirejesha simu hiyo kwa mwenyewe Lawrence. Pole sana. Basi asubuhi kesho tutakapokuwa na Dar es Salaam turejee wote, maana hapa tutahitaji kudamka sana. Alizungumza Lawrence alipokuwa akipokea simu hiyo. Asante sana, nashukuru sana. Sasa mimi niwaache tu niende nikazitoe taarifa hizi kwa ndugu wengine. Nitakuja alfajiri sana kwa ajili ya hiyo safari. Haina neno. Aliondoka mume wa Tina ambaye alijitambulisha kwa jina la Lipongwa na kuacha Lawrence na Lameck wakiwa wanaendelea na mazungumzo yao tu ya hapa na pale. Safari yake ilikomea nje ya kijumba fulani hivi kidogo cha udongo ambacho kilikuwa kimeezekwa na nyasi pamoja na majani mengine makavu. Baba, baba, aliita huku akiwa anagonga gonga mlango wa kijumba hicho. Mara sauti kutokea nyuma yake ikawa imesikika. Alipogeuka alikutana babake akafika katika uwanja wa nyumba hiyo huku akiwa amevalia msuri. Alipomgeukia na kumtazama vyema, punde akasimama baada ya kumfikia. Alipongwa akajikuta tu hisia za kulia zikiwa zinaongezeka mara baada ya babake kumfikia. Alizivuta kamasi za kilio huku akiwa ananyanyua mkono wake kufuta machozi yaliyokuwa akimlengalenga. Usilie na wala usihuzunike, kila kitu na kifahamu na mchezo mzima uliopo nyuma ya tukio mnalifahamu.
Lipongwa akatoa macho kwa mshangao Sele babake huyo kile alichokuwa anakizungumza. Jiandae twende Dar es Salaam. Alizungumza babake Lipongwa aliyeenda kwa jina la Mkalia Mboga huku akiwa anazipiga hatua kufuata mlango wa nyumba yake. Lipongwa alishangaa, ikabidi ageuze shingo yake kumtazama babake. Baba, tutapata gari kwa Dar es Salaam muda huu kweli? Nimekwambia jiandae. Ukichelewa mtoto unampoteza huyo. Huku akiwa anazama ndani baada ya kufungua mlango, Lipongwa alibaki pale nje asielewe maana ya kauli hiyo kutoka katika kinywa cha babake. Mtoto kumpoteza kivipi tena wakati taarifa nilizozipata ni tayari kwamba mtoto wake alikuwa ameshafariki? Ina maana alikuwa yuko hai? Ndio swali ambalo alikuwa akijiuliza Lipongwa nje hapo mara baada ya kauli ya babake kubaki kumsumbua katika kichwa chake. Aliendelea kusimama nje tu hapo hadi babake alipokuwa ametoka mle ndani. Aligeuza uso wake kule mlangoni alipokuwa anamuona babake akiwa anafungua mlango wa kijumba chake hicho. Alikuwa amevalia msuli ule ule pamoja na shati juu, huku begani akiwa amepitisha mkanda wa mkoba wake ambao aliokuwa ameegemezea mgongoni. Mkalia Mboga baada ya kumaliza kufunga mlango huo akamgeukia Lipongwa ambaye alikuwa akimshangaa. Alimkabidhi ule mkoba, Lipongwa akaupokea. Shika huo mkoba kwa umakini sana. Tunaelekea Dar es Salaam muda huu huu, yani sasa hivi, eh? Huku akiangalia saa yake kimwekumweko aliyokuwa ameivesha katika mkono wake wa kushoto, 11:15. Mpaka saa 1 tutakuwa tumeshafika Dar es Salaam. Baba, tunaenda Dar es Salaam kwa masaa mawili tu. Huku akiweka kidole chake cha shahada juu ya mdomo wake. Hutaki kabisa kuzungumza kuanzia sasa hivi hadi tutakapokuwa tumefika sehemu tunayoenda. Alizungumza Mkalia Mboga huku akizianzisha hatua kuelekea njia ya kutoka nyumbani kwake hapo. Lipongwa akaanza kumfuata nyuma nyuma huku akiwa bado katika mshangao. Lakini kwa kuwa aliambiwa kwamba asizungumze lolote, ilibidi awe tu mpole. Safari ikaendelea huku njiani huko Mkalia Mboga akiwa anachuma majani majani ambayo alikuwa akiyafahamu mwenyewe na kuyaweka kwenye mkoba ambao alikuwa amembebesha mwanae. Safari ilikuwa inaendelea ikiwa ni ya mguu kwa mguu. Ikiwa tayari imesha timu saa 11:20 za jioni, gari ya Mama Elena ambayo ilikuwa ikiendeshwa kwa kasi na Mama Elena mwenyewe ilisimama nje ya geti la kuingilia ndani ya nyumba yake na kusababisha kelele kali za breki. Kelele hizo zikamshtua mlinzi Sele ambaye alikuwa yupo kwenye eneo lake, na ndipo alipofungua geti dogo na kuchungulia. Alikutana na mama Elena ambaye ndio bosi wake akishuka kwenye gari na kuuacha mlango wazi. Alizipiga hatua kulifuata geti. Sele upesi upesi akaanza kulifungua geti. Kabla hata hajamaliza kulifungua lote, Mama Elena alikuwa ameshalifikia geti hilo na kuzama ndani. Bila kusalimia akazipiga hatua za haraka haraka kuelekea ndani kabisa. Alimpita Sele bila hata ya kumsalimia kama alivyokuwa amejizoesha kumsalimia kila anaporejea. Sele alibaki akiwa ameduaa tu asijue kinachoendelea. Hata hakumaliza tena kulifungua geti hilo. Aligandisha tu macho yake akimtazama bosi wake huyo ambaye wakati alikuwa akielekea ndani. Mama Elena alifanikiwa kufika ndani na kuanza kumuita binti yake huku akiziendeleza hatua tu kuufuata mlango wa chumba chake. Elena! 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 Aliufikia mlango na kufungua kazama ndani humo. Hola, hakukuwa na yeyote yule. Akafunga mlango na kutoka chumbani humo akaenda sebleni nako hola, Elena hakuwepo. Wakati Mama Elena akiwa katika harakati za kumtafuta Elena mke wa Sele ambaye alikuwa yuko chumbani, alisikia harakati hizo, hivyo akatoka chumbani na kufika sebleni hapo. Shikamoo mama. Marhaba, huyu Elena kaenda wapi? Sijajua, maana nilikuwa naye hapa hapa akasema kwamba anaenda nje mara moja atarudi tu, lakini sijamuona mpaka sasa hivi. Atakuwa ameenda wapi huyu mtoto? Huku akiwa anashika simu yake mkononi na kuanza kuzitafuta namba za simu za Elena. Aliweka sikioni. Baada ya kuzipiga namba hizo, simu iliita tu hadi ikakata pasipo kupokelewa. Akajaribu kupiga tena kwa mara nyingine tena, nayo iliita bila kupokelewa hadi ikakata. Huyu mtoto atakuwa ameenda wapi wakati katoka leo tu kwa hospitali? Au atakuwa kaenda kwa Eliza eh? Hapana. Alijizungumzia mwenyewe tu kwa akiwa anazipiga hatua kuelekea nje, simu akiwa kaiweka sikioni mwake akijaribu kupiga tena. Hadi anafika nje na kusimama kwa Sele, simu yake haikuwa imepokelewa. Aliteremsha chini simu hiyo. Sele, Helena ameenda wapi? Helena sijajua, lakini lilikuja gari ambalo siku moja lilimletaga hapa hapa. Gari gani hilo? Mama Elena alihoji huku akiwa ameyatoa macho yake pima kwa mshtuko. Sele akaelezea gari hilo kwa ufasaha kadri ya vile ambavyo macho yake yalivyokuwa ameliona. Mama Elena akajikuta akizungumza kwa uchungu sana huku uso ukiwa ameutengeneza mazingira ya kulia kabisa. Jamani mwanangu, sasa kwa nini Sele hukumzuia na wewe? Sikuzoeshwa kufanya hivyo. Vipi, kwani kuna shida? Mama Elena wala hata kujibu, alipita geti na kuelekea nje akionyesha kuchanganyikiwa kabisa. Alifuata gari lake na kuzama ndani. Kwa kuwa hakuwa amelizima hivyo, aliingiza gia kwa nguvu kwelikweli na kutoweka eneo hilo. Safari yake ilikuwa ni kwenda kituo cha polisi kuelezea tukio hilo lilikuwa likiambatana na lile la binti yake kuingiliwa kisha kurekodiwa.
Baada ya maelezo Sele kuelezea gari lilokuwa limemchukua binti yake, kichwani mwake alijua kabisa ni gari la Elisha ambalo kuna siku lilifika nyumbani hapo na kumwacha Elena, huku baadaye Elena akimwongopea mama yake kwamba aliyemshusha kwenye gari hilo alikuwa ni Eliza. Lakini tukirudi kule kijijini Tabora, jua likiwa limeshazama kabisa, huku Lawrence pamoja na Lameck na watu wengine waliokuwa wamefika kijijini hapo wakiwa wamezunguka moto wakiwa naota baada ya hali ya hewa kuwa ya ubaridi tofauti na walivyozoea Dar es Salaam, sambamba na kutafuna mahindi waliokuwa wamechoma kupitia moto huo. Mara simu ya Lawrence ikaanza kuita. Lawrence alipotazama alikutana na jina la Helena, alishtuka kidogo na kubaki akiwa anatazama namba hiyo pasi na kuipokea. Lameki aliyekuwa pembeni yake alishtukia hali hiyo. Ilibidi amuoji huku akiwa anamtazama usoni. Vipi, mbona upokee simu? Ah, ni Helena huyo. Sasa kama ni Helena ndo ushangae hivyo? Hebu acha zako bwana, mpokea simu bwana hiyo. Lawrence aliendelea kuitazama tu kabla ya kuamua kuipokea simu hiyo. Alisogeza karibu na sikio lake na kubaki kimya akisikiliza upande wa pili. Upande wa pili ulibaki kimya tu kwa sekunde kadhaa kabla ya kuanzisha mazungumzo. Ilikuwa ni sauti ya kiume na ndio ambayo ilikuwa imetoa katika sikio la Lawrence. Lawrence akashtuka, ndipo akatoa simu hiyo sikioni mwake na kutazama kwa mara nyingine tena jina la mpigaji wa simu hiyo, na baada ya kujiridhisha kwamba ilikuwa ni namba yenyewe ya Elena, akairudisha tena sikioni mwake akiwa anamsikilizia mwanaume huyo, huku mapigo ya moyo wake akiwa anamwenda kasi kweli kweli. Bila shaka aliyepokea simu ni Lawrence, ndio? Ndio, wewe nani? Mume mtarajiwa aliyekuwa mpenzi wako Elena. Kwa majina naitwa Elisha. Labda tu nikwambie tu kwamba dhumuni la kukupigia simu hii si lingine bali ni kukutahadharisha tu kuhusu mke wangu. Kaa mbali kabisa na Elena. Ameniambia kwa muda mrefu kwamba ni jinsi gani ambavyo unavyomsumbua, ili hali kwamba alishakuambia kabisa kwamba hakutaki. Sasa nimekupigia kwa namba yake, sikutaka tu kutumia namba yangu ili iwe rahisi kabisa kuweza kukubaliana na hili ambalo ninalokuambia. Kaa mbali kabisa na Elena. Kaa mbali kabisa kabla maisha yako hayajawa mafupi. Simu hiyo ambayo haikumpa nafasi Lawrence ya kuzungumza ilikata mara baada ya Elisha kutapika maneno hayo. Lawrence alibaki katika mduazo. Lameki ambaye alishasikia vizuri maneno hayo yalikuwa yakitoka nje ya spika ya simu ya Lawrence kwa kiasi fulani hivi, alimtazama Lawrence kwa jicho la huruma sana. Akautoa mkono wake begani mwa Lawrence ambaye alikuwa ameinamisha uso wake chini akiwa katika dimbwi la mawazo bila hata ya punje ya furaha. Lawrence akageuza uso wake na kumtazama Lameki. Pole sana bro. Pole sana. Alizungumza Lameki akiwa na meza mate ya uchungu kabisa, akiwa anahisi maumivu ambayo alikuwa anayapitia Lawrence kwa wakati huo. Akaendelea kuzungumza wakati Lawrence bado akiwa amebaki tu kimya. Wanawake ndivyo walivyo bro. Na ndio walivyo tu. Alafu sasa yakija kuwatokea wanataka warudi tena. Mimi mwenyewe ni mwanga tu wa hao wanawake ise. Si unamkumbuka yule demu wangu yule ambaye nilimpata kipindi kile kule hotelini kwenu kule? Lawrence akatikisa kichwa kukubali kukumbuka, bado akiwa amebaki kwenye huzuni kubwa sana. Basi yule binti baada ya kuniacha mimi akaenda kwa mwanaume mwingine kabisa ambaye ni mfanyakazi mwenzie na Kendi. Huko sasa kaachwa, eti anarudi kwangu anataka kwamba nimsamehe. Blood fucking kabisa sana wanawake. Lawrence alipitishwa funda moja la mate kooni mwake kabla ya kuzungumza kusha pumzi kwa nguvu kupitia tundu za pua zake. Kaka, akaita. Lameki akaweka umakini kumtazama Lawrence baada ya kuitwa huko ambako kulikuwa kumeonesha kulikuwa na jambo mbele yake. Labda nikwambie tu kwamba yule mwanamke sio kabisa. Wewe sasa hivi umekuwa ni kama ndugu yangu, acha tu nikueleze ukweli. Yule binti kwanza alikuwa kijijini hapa hapa na ametoroka hadi ya kuwa nyumbani kwao, anatafutwa hadi sasa hivi. Si umemsikia yule mzee pale ambaye alikuwa ameniulizia kuhusu Dora? Basi Dora mwenyewe ndo yeye. Nini? Unasema kweli? Inamaanisha kwamba Dora unamfahamu vizuri tu kwa maana mmetoka kijiji kimoja? Ndio, na sio kumfahamu tu. Alikuwa ni mpenzi wangu mimi na ndiye mwanamke ambaye alinitia uchungu wa kuweza kuongeza juhudi katika kutafuta. Aliniambia kisa ni maskini. Mungu wangu, kumbe Dora ni mnyama kiasi hiki. Ni mnyama zaidi unavyofikiria. Ninavyokuambia alikuwa akimdharau mpaka mama yangu mimi kwa sababu tu ya umaskini wetu. Inauma bro. Dora ni mnyama. Na huko tunapoenda na imani kabisa kwamba yatampata makubwa kuliko ambayo yanayompata sasa hivi. Na uwezi amini pale kwenye msiba alikuwepo. Unasema kweli pale Dora alikuwepo? Ndio. Alikuwa ameficha uso wake tu kwa nikabu. Kumbe. Basi inaweza kwamba kuna sehemu karibu huko hiyo. Ndio hivyo bro. Ila kuhusu Elena siamini kabisa ya mambo ambayo anaonifanyia. Sikutarajia kwamba hata siku moja kama atanifanyia ushenzi kama huu. Je, ndo ambaye alinifanya mimi nimpende baada ya kuniaminisha kwamba ni mtu sahihi kabisa kwangu. Anachonifanyia sasa hivi ni kama vile kulazimisha tu kwamba niliondoe sikio katika kichwa changu mimi. Naumia Lameki. Nashindwa tu kumuelewa kabisa yani.
Lawrence alizungumza kwa hisia nzito kweli kweli zilizokuwa zimejaa uchungu. Pole sana, na imani kwamba yatakwisha tu, achana naye kabisa. Jaribu kumuondoa tu katika moyo wako, na kama mimi nilivyoweza kumuondoa Dola kwenye moyo wangu. Na kuhakikishia tu kwamba ukiweza kufanya hivyo utafanikiwa pakubwa sana. Wewe bado kijana, na imani kabisa kwamba kuna ambaye anakupenda na yupo, ila hao wasio sahihi kabisa kwako ndio wanaozuia nafasi hiyo. Lawrence alibaki kimya tu. Upande wa Elena bwana alikuwa amewekwa katika moja ya chumba ambacho hakuwa hata akikifahamu, na muda huo ndio alikuwa akizinduka kutoka katika usingizi mzito ambao aliupata muda ule alipokuwa amechukuliwa kutokea nyumbani kwao. Namna alivyokuwa amechukuliwa kutoka nyumbani kwao ni pale ambapo alipokuwa ameipokea simu kutoka kwa Elisha. Alipotoka ndani humo ni kweli kabisa alikutana na gari ya Elisha akiwa ameiegesha karibu kabisa na geti la kuingilia ndani kwao. Miguu yake ilikuwa iko pekupeku tu. Aliganda getini akiwa anashangaa shangaa gari hiyo, na ndipo aliposikia honi zikiwa zinapigwa kutokea kwenye gari hilo. Ndipo akazianza hatua kulisogelea gari hilo, akalifikia na kufungua mlango wa upande wa kushoto. Alisimama mlangoni hapo, mlango ukiwa uko wazi. Elena, mpanda, mbona unasimama mlangoni? Ingia bwana, tuzungumze vizuri. Elena akadanganyika bwana. Aliamua kupanda ndani ya gari hiyo, na wakati huo mlinzi Sele alikuwa akiwatizama tu. Elena akapanda ndani ya gari hilo. Elena alipopanda tu na kufunga mlango, Elisha akatia loki. Elena alishangaa kabla hata hajaketi vyema, kutoka nyuma yake kuna mtu alimziba pua yake pamoja na mdomo kwa kutumia kitambaa. Kumbe kilikuwa ni kitambaa chenye dawa. Wala hakuchukua hata dakika nyingi akapoteza fahamu. Kilichoendelea baada ya hapo hata hakukifahamu tena. Ndo hapo anarejewa na fahamu na kushtuka. Alipojitazama anagundua kwamba hana nguo yoyote katika mwili wake. Anashangaa na kupigwa na butwa. Akaamua kujinyanyua na kuketi kitako, lakini kabla hajamalizana na butwa hilo anapokea lingine baada ya kumwona mtu akiwa ameketi kwenye sofa ya mwanaume mmoja hivyo akiwa anasafisha kamera. Hakuwa akimfahamu. Aliwahi kushuka kitandani hapo upesi sana na kufunika mwili wake. Wewe ni nani na kwa nini mimi nipo hapa tena nikiwa niko mtupu? Yule mwanaume ambaye alikuwa amesokota dread katika kichwa chake aligeuza shingo yake na kumtazama Elena, akaachia tabasamu la kidharau kwelikweli, kisha akageuka kwenye mtambo wake na kuendelea kuusafisha. Elena alibaki kana mshangaa mwanaume huyo ambaye hata katika kumbukumbu zake hakuwahi kabisa, hakuwa akija kabisa kwenye kumbukumbu zake. Kilichomshangaza zaidi ni kumuona mwanaume akiwa amejifunga tu koti lile tu la kulalia ambalo lilikuwa limeishia chini kidogo tu ya magoti yake. Elisha, Elisha yuko wapi? Alijikuta akiuliza. Kwake leo ni bora Elisha kuwa hapo kuliko mwanaume huyo asiyekuwa anamfahamu kabisa. Alihisi ni hatari zaidi kwake na maisha yake pia. Akaanza kujikagua huku macho yake akiwa amemkazia macho yule mwanaume. Dalili zote kuwa ameingiliwa aliziona. Umenifanya nini wewe? Na kuuliza umenifanya nini? Jamaa aligeuza uso wake na kumtazama Elena kwa ukali. Kutokana na wekundu wa macho yake na namna alivyokuwa anamtazama Elena, Elena akaingiwa na wasiwasi. Ukiendelea kunichanganya tu hapa nitakuharibu kabisa huo mdomo wako huo unaokupa jeuri shwaini mkubwa wewe. Baada ya kutamka maneno hayo, akageuza uso wake kwenye mtambo wake wa kamera na kuendelea tu na kazi yake ya awali. Elena alibaki kimya huku akiwa anamtazama mwanaume huyo kwa mbali na uoga sana. Upande wa mamake Elena, yeye safari yake ilikuwa ni kwenda kituoni, ambapo baada ya kueleza kila kitu, jalada likafunguliwa na kuambiwa kwamba afike kesho ili akabidhiwe mpelelezi wa kesi hiyo aliyokuwa ameifungulia jalada. Hivyo mama Elena alirudi nyumbani huku akiwa anajitahidi kupiga simu ya Elena ambayo ilikuwa ikiita tu bila hata kupokelewa. Jamani, mwanangu amepatwa na nini tena? Alizungumza kwa uchungu sana mama yake Elena huku akiwa anashusha simu baada ya kutokuwa ikipokelewa kwa mara kadhaa alizokuwa amepiga. Aliendesha gari huku akiwa analia. Alikadhalika na yeye hakuwa akipokea simu za babake mdogo Elisha kila alipokuwa akimpigia. Kutokana na kitendo cha kinyama alichofanyiwa binti yake alitokea kuichukia familia nzima ya kina Elisha. Alirejea nyumbani kwake na kuingia chumbani kwake ambapo hakutaka kabisa kuzungumza na yeyote. Huko kazi iliyobaki ilikuwa ni kulia tu pamoja na kujaribu kupiga kila mara simu ya binti yake iliyoendelea kuwa hewani tu bila hata kupokelewa. Tukirudi kwa Tina akiwa yuko chumbani kwake huku akiendelea kuhuzunika na kifo cha mtoto wake, alizipokea kelele za mlango ukiwa na gongo kwa nguvu kwelikweli. Akajinyanyua kitandani hapo alikuwa amelala na kuketi kitako huku akiwa anazivutia ndani kamasi za kilio. Maziwa yake kifuani yalikuwa yamejaa kwelikweli. Akajitahidi kuyachuachua tu yapungue kwa kuwa aliyekuwa akinyonya ndo hivyo tena hakuwa tena mikononi mwake. Akaliweka vyema kabisa gauni mwilini mwake na kuishusha chini miguu yake, kisha akauelekea mlango na kuufungua. Akatoka ndani ya chumba hicho na kuzielekeza hatua kuelekea mlango ulipokuwa unagongwa.
Aliufikia na kuufungua, alishtuka baada ya kukutana na watu wasiotarajia kukutana nao kwa muda huo. Mapigo ya moyo wake yakawa yanamwenda mbio kweli kweli. Baba, mume wangu, aliita huku akiwa anamtazama Mkalia Mboga pamoja na Lipongwe kwa zamu waliokuwa wamesimama mlangoni hapo. Mmetoka saa ngapi nyumbani? Hakuna aliyejibu swali hilo zaidi tu ya wote kubaki kimya. Mkalia Mboga neno pekee alilokuwa akilisubiri kwa wakati huo ilikuwa ni karibuni. Lakini Lipongwe yeye alikuwa akishangaa tu amefikaje fikaje mahali hapo. Hakuna sehemu yoyote aliposimama wakapanda gari wala kupishana na lami pamoja na nembo yoyote iliyokuwa inaonyesha kwamba walikuwa wameingia Dar es Salaam. Lakini mwisho alijikuta yupo mahali hapo ambapo alikuwepo mkeo, na ndio kielelezo tosha kuwa wapo Dar es Salaam. Kivipi sasa? Bado alibaki kwenye mshangao mzito. Hatari hiyo. Umeshawahi wewe kutembea kutoka Tabora hadi Dar es Salaam kwa miguu pasipo usafiri wa aina yoyote? Sasa wenzako Lipongwe pamoja na mtaalamu Mkalia Mboga walifanikisha hilo. Mtaalamu Mkalia Mboga weka sina naye shaka kabisa linapokuja swala la kutumia uwezo wake tu kufanya mambo yasiyowezekana. Tulimuona akionyesha uwezo wake katika hadithi kadhaa ambazo zilikuwa zimeandikwa na mwandishi Hans Maslini kutokea Simulizi Mix na kurushwa katika YouTube channel kwa jina la Simulizi Mix. Sasa hapa tunamuona tena akifanikisha safari ya masaa mengi kwa basi, lakini yeye anatumia masaa mawili tu na tena mawili yenyewe hata hajatimia. Karibuni. Tina alitoa kauli hiyo huku bado akiwa ni mwenye wasiwasi na watu wale aliokuwa anaona, yani baba mkwe wake pamoja na mume wake. Hakuelewa kama ndo alikuwa akitoka Tabora ama walikuwa hapo mjini kwa siku nyingi, hivyo kuja hapo mara baada ya kuzipata taarifa za kifo cha mwanae. Akiwa bado na masuala kichwani mwake akaongoza wageni hao sebuleni. Lipongwe alipotaka kuketi, Mkalia Mboga akamzuia. Tina alishangaa tukio hilo na kubaki akiwa anamtazama mumewe pamoja na baba mkwe wake kwa zamu, na macho yalikuwa yamejaa mshangao sana. Mamako yuko wapi? Yupo jikoni anapika. Kamuite. Tina akaanza kuzipiga hatua kuelekea upande wa jikoni huku akiwa ni mwingi wa wasiwasi. Sebuleni hapo alibaki Lipongwe na baba yake. Baada ya ukimya mrefu, Mkalia Mboga akaanzisha mazungumzo kwa kumuita Lipongwe. Mwanangu. Lipongwe alinyanyua uso wake kumtazama baba yake baada ya sauti hiyo kupenya masikioni mwake. Alimtazama akionyesha kwamba yupo tayari kumsikiliza bila hata ya kuitikia. Nikwambie ukweli tu kwamba mwanao hajafa, yupo ndani humo. Lipongwe alishtuka mara baada ya kauli hiyo kupenya katika masikio yake. Mwili wake ulisisimka hapo hapo, vipele vya baridi wazungu wanaita goosebumps vikawa vimetambaa katika ngozi ya mwili wake. Akaangaza macho yake huku na kule kama vile ndo alikuwa akimtazama mtoto wake ambaye alikuwa ameambiwa kwamba yupo hai ndani humo. Hajafa, hajafa, ila tu ni kwamba kafichwa kwa nguvu za giza. Kikawaida tu huwezi kugundua. Sasa hapa kinachotakiwa ni kufuatisha kile mimi nitakachokuwa na kuamrisha ufanye. Sawa, kinyume na hapo huwezi kabisa kumpata mtoto. Na hivi ninavyokuambia kwamba huyo mamko wako huyo hayupo humu ndani. Yaani kama unabisha, subiri jibu la mkeo. Yupo kwenye kikao cha kujadili kutuzuia na ameshapata taarifa ya ujio wetu na ndio ameenda kujadili na wenzake kuweza kutuzuia tusiweze kumumbua. Lipongwe akazidi kusisimka mwili wake. Uoga ulianza kumvaa. Katu hakuwahi kabisa kushuhudia wala kusikia mambo makubwa ya kutisha namna hiyo. Ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kabisa kuweza kuthibitisha kwa maneno ya uchawi kwamba uchawi upo. Tena kutoka kwa mtu kabisa aliyekuwa anamwamini, baba yake mzazi aliyekuwa amemzaa na kumlea tangu akiwa kinda. Anaweza kumuongopea kweli? Sio rahisi. Na ndo hapo uoga ukawa unazidi kabisa kumsakama. Dakika chache baadaye Tina akawa amerejea, alirejea na kurejesha jibu kwa mama yake hayupo. Lipongwe na Mkalia Mboga waligeuza nyuso zao na kutazamana baada ya kulipokea jibu hilo. Ila atakuwa hajaenda mbali, maana jikoni kaacha chungu kabisa cha ugali kikiwa kinachemka. Mkalia Mboga kaachia tabasamu la dharau, maana baada ya kupokea kauli hiyo tu iliyokuwa imetoka katika kinywa cha Tina ambaye naye alikuwa amesimama kama alivyokuwa amesimama wenzake. Mama, Mkalia Mboga kaita, abe baba. Kaipue tu yuko chungu jikoni, mama yako hatarudi sasa hivi. Tina alishangaa jibu hilo. Ni kwa vipi baba mkwe wake atoe kauli kama hiyo ili hali yeye ni mgeni? Akaanza kuiamini maneno ya mama yake ambaye alikuwa siku zote akimwambia kwamba akae mbali kabisa na baba mkwe wake, kwa kuwa baba mkwe wake huyo alikuwa ni mchawi. Kwa miaka kadhaa nyuma aliyokuwa akiishi na Bwana Lipongwe, alikuwa akimwogopa baba mkwe wake tu baada ya kumezeshwa sumu na mama yake kuwa mkwe wake yeye ni mchawi na ndiye aliyemuua mkewe, yani mama mkwe wake na Tina. Tina aliishia kumkwepa kwepa tu baba mkwe huyo, na hata mumewe alianza kumwambukiza hisia hizo, naye aliamini kwamba baba yake alikuwa ni mchawi, japo yeye hakuwa mfuatiliaji wa mambo kama hayo. Ilifikia kipindi hata mimba ya Tina walimficha kabisa mzee wao huyo, na kama ni bahati tu siku hiyo wakiwa wako njiani ambapo Lipongwe alikuwa Akimpeleka mkewe kliniki siku chache kabla ya kumpeleka Dar es Salaam, ndipo walikutana mkalia mboga ambaye alikuja kufahamu kwamba mkamwanaye alikuwa ni mjamzito. Aliumia kuficha jambo hilo kubwa kama hilo, lakini wenyewe wanasema kwamba ukubwa ni jalala, hivyo hakulipokea kwa ubaya swala hilo. Hata baadaye, baada ya Tina kujifungua, zilipita wiki kadhaa ndipo mzee huyo alipoambiwa. Mkalia mboga hakuwa na kinyongo, yeye alijua nyuma ya mchezo huo mzima kulikuwa na nani? Mama Tina, Bi Jetruda. Ndo maana wala hata hakuwachukia watoto wake hao. Na ndio maana hata alipozipata taarifa za kifo tatanishi kabisa ya mjukuu wake hakususa kumsaidia kijana wake. Tina alibaki ameduaa akimtazama babake mkwe pamoja na Lipongwa kwa zamu, tena kwa macho yaliyokuwa yamejaa sintofahamu pamoja na wasiwasi. Ina maana na mume wangu ameanza kushirikiana na babake, na ndio maana siku hizi hata mapenzi yangu kwake, mapenzi yake kwangu yamepungua, alijisemea mwenyewe ndani ya nafsi yake, huku bado akiwa anatazama baba mkwe pamoja na mumewe. Mama, nenda tu kazime jiko na uipue tu chungu kisha uje hapa. Tina bwana alianza hatua kuelekea jikoni huku akiwa ni mwingi wa wasiwasi pamoja na maswali kibao kichwani mwake, yakiwa anapangana tu na kujipangua bila hata majibu. Akaingia mle jikoni, lakini ghafla anapokea mshtuko mkubwa baada ya kukutana na kitu ambacho hasichokitegemea kabisa. Mshtuko huo unampelekea kuachia ukunga mkubwa sana sana wa kelele kabla ya kuanguka chini. Kishindo kikubwa ndicho kilichofuata. Ti. Ukelele ule ukafanikiwa kufika kule sebleni alipo mkalia mboga pamoja na Lipongwa. Baada ya ukelele huo, Lipongwa akataka akaone ni kipi kilichokuwa kimetokea mkewe, maana sauti hiyo ilikuwa ni ya mkewe kabisa. Lakini mkalia mboga akamzuia, wakabaki wakitazamana. Je, unafikiri nini ambacho kitajiri ndani humo? Usikose sehemu ya 6 ya msimu wa 3 wa simulizi. Nina imani yatakwisha. Mimi director wewe ni mtunzi ni Hans Masilini. Mwanzoni kabisa ulikuwa na Dafet katika utunzi wa simulizi bomba kabisa. Ndani ya Simulizi Mix YouTube channel unaipata kwa uzuri kabisa. Hey, tukutane katika sehemu ya 6 msimu wa 3, na imani kwamba siku moja yatakwisha tu.